Now, retired President Uhuru Kenyatta has challenged President William Ruto and his regime to stop using him as a scapegoat for the current regime's failures. Now, Kenyatta, who was speaking in Mwingi, Kitui County, when he accompanied Wiper leader Kalonzo Musyoka for a church fundraiser, says he cannot be intimidated and remains a firm member of Azimio la Umoja One Kenya coalition, as he called on leaders to be firm and steadfast in what they believe is best for the country. A senior political affairs reporter, Jeff Kirui, with the details.
After keeping a low profile since relinquishing power, retired President Uhuru Kenyatta on Sunday emerged in a public gathering in Mwingi, Kitui County. In the company of Wiper and Azimio leader Kalonzo Musyoka, the retired head of state fired salvos at his successor, President William Ruto, challenging him to stop apportioning blame to the previous regime and using him as a scapegoat for the inabilities of the Kenya Kwanza government and instead deliver on his promises to Kenyans.
Sasa mtu akishindwa njia ya kufanya kitu yake, oh, sijui serikali iliyopita. Sasa kesho yake mtasema hata watoto wakikataa ama mama akikataa kuzaa, oh, unajua Uhuru ndio alikuja hapa. Sasa mimi sijui, lakini tumezoea tu, tunayasikia inaingia na inapita na tunaendelea.
We were given clear instructions. Kama hakuna kupunguza gharama ya maisha, msiweke sahihi. Nataka nijue kama mnakubaliana na watu wa West.
Ningependa kuambia hii serikali wa jamani, iangalie, ilikuja kwa kupromise mahasla maisha itakuwa salama, lakini maisha imekuwa ngumu sana. Kwa hivyo mimi naomba waangalie na hata hizi maskandal za mafuta, waangalie hizi vitu bwana, zimalizane na wao. Hatuwezi kuendelea kama vile tunaendelea sasa.
Hii maneno kama gharama ya maisha itaenda chini na tuambiwe twende kwa mtaa, twende tukaandamane, mimi nitakuwa pale mbele. Nyinyi mtakuwa.
Retired President Kenyatta's last public appearance was in July this year after officers from an elite police unit attached to DCI stormed his son Jomo's residence in Karen to search the premises over reports of owning firearms.
Mimi hiyo mambo ya kuogopa iliisha bana. Watu tumetishwa, tumeambiwa nini, tumeambiwa nini, tumeambiwa sijui nini.
The retired president reiterating his political stand that has put him in the coalition path with the current Kenya Kwanza regime, who have constantly been on his case, pushing him to take a low profile in politics.
Mimi ni mwana Azimio na hapo mimi niko, mimi sio mtapeli wa kuruka huku na kuruka huku, sijui ati leo iko hivi, leo iko hivi. Mimi nikitoa msimamo wangu, mimi nakaa na msimamo wangu, kwa sababu hivyo ndivyo tulifundishwa na wale wazee ambao walitufundisha siasa, kuwa mtu ambaye anaweza kuaminika leo na kesho, sio mtu wa kuyumba yumba namna hii namna hii namna hii. Hiyo sisi hatuko hapo.
Anza kuchimbana, kutupeana maneno, mnadhoofisha hali ya muundo wetu kama coalition. Mkidhoofisha, mnatudhoofisha hata sisi na mnadhoofisha hata nyinyi na wenyewe wa supporters wenu wanakuwa na hali ya kutoelewana.
The retired president has made a handful of appearances since exiting power. His re-emergence coming at the time Kalonzo Musyoka is angling to become the Azimio presidential candidate in 2027 to face off with President William Ruto.
We are where we are to stay and we are proud of it, and we are hopeful of a bright future for pahali tuko.
Lakini kabla awe the sixth president, nataka sisi tushikane katika Azimio, yeye ashike hapa na mimi na ndugu yangu Eugene Wamalwa tushike Western, ni kwa sababu nimeona the fourth president yuko hapa na atushikilie Central, na tuangalie mwingine atushikilie Coast, na baba kwa sababu alikuwa anasimama Nairobi atushikilie Nairobi. Huyu mtu atapita kweli?
Jeff Kirui, KTN News.
President William Ruto has laid bare blame on the opposition, accusing